Si rafiki ya Ruto. Mimi ndio yule jamaa niliwelcome president akiwa deputy president in US, tukapigwa naye. Watu wakasema ni mtu gani anakuwelcome hivi? Hata president anakumbuka kabisa. Alafu nikakuja nikasema ni Kindiki tukiwa na nyinyi. Ama namna gani? Si nilisema ni Kindiki nikawapea story hamkujua kama atapata, lakini akapata. Na saa hii nimesema the sixth president atakuwa ni Kindiki. Alafu ujue hii mchuano tukifika 2027 hakuna mtu, tusiongee ukweli, ya kutoa Ruto. Hakuna candidate, hakuna. Kalonzo ile inamuua ile 2007, wengine wenu walikuwa wadogo. Alisimama katikati akapegwa vice president akatoroka, akaharibu, akakuwa spoil. Ndio maana baba amsupport. Hiyo ndio ilimuua. Alafu Kalonzo ukiangalia vizuri is weak. Ile kiti ya gavana Kitui Malombe, yule mzee Malombe anatoka, hiyo ndio kiti inafaa Kalonzo Musyoka aanzie hapo. Aanzie hii ni kubwa. Hii ni kubwa sana. Hata watu wakisema namna hii, hii ni kubwa. Ni kubwa. Na kutoa sitting president Kenya haijafanyika. Ni kweli si ukweli? Si Kibaki aliiba, sisi hatuibi, lakini si Kibaki aliiba akakuwa sworn in usiku kama mwizi. Ni kweli si ukweli? Si hata huyu SK Macharia alisema Raila alikuwa ameshinda 1.8 million, lakini wakachange figures. Mbele ya Mungu waliiba. So Kalonzo hiyo ndiye inamuua. For now president vile wako na Raila, Raila atamkosoa kidogo, akienda pahali fulani atakifanya hivi itakuwa mzuri, sababu ako na tena profesa msomi ako na ni lawyer. Si huyu ndiye aliwakilisha hao huko Hague, walikuwa na kesi. Huyu ni mtu smart. So ikifika 2027 Ruto atapata yake, lakini ile muhimu 2032 ni ndugu yangu mwenye tunapendana, anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, na ndio maana nimetembea hapa. So 2027 ndio tumsukume naye atoke kwa jamii ndogo ya Tharaka, a small sub-tribe, na yeye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii maneno ya kuambia sisi tuko na nyumba mingi, ati sisi ni watu wa mlima, ati nyumba yetu tuko na numbers, hiyo numbers hatutaki kusikia. Huyu anatoka kwa kijiji kidogo, ndio tuinue hii area, maendeleo naye kuja pande hii. Najua sisi wa Meru na Wakisii ni watu moja, wanasemanga sijui tulitoka sehemu moja, hata sisi tutasikilia yeye. Ndio hiyo msimamo yangu. Hata kama rais anataka Sakaja, mimi sipendi Sakaja. Hata kama baba hata akimsupport na mananga hawezi shinda babu. Babu atapita yote, atauangusha. Ni kweli si ukweli? Babu ni mwanaume na ni kijana mzuri. Ingine naweza sema, nimefurahi kukutana na nyinyi na tunapendana na mwenye hapa profesa, na kesho nitatembea kabisa nione ile projects ya rais amefanya nzuri nzuri. Unajua saa zingine rais anafanya wakiwa na Profesa Kithure Kindiki, watu hawasemi. Ile wanataka kusema ni ile mbaya, sio ati hawafanyi, kuna ingine anafanya. So nimulike, nitakuwa natembelea Kenya mzima kuangalia ile projects, roads, maneno ya mahospitali, maneno ya housing, lakini manyumba amechenga chenga, sijui kama hapa siko wamechenga ama bado. Sasa hii ndio hiyo, anafaa wachenge hapa Tharaka Nithi kwa deputy president ndio oneshane vizuri. Kwanza sana sana hii barabara iko mbaya na ni kwa deputy president. Our sixth president atengenezwe barabara akienda kutoka mpaka Mukothima, si ndio? Katuana, Marimanti, Mukothima. Hiyo barabara nyoroke vizuri ndio na mataraja ndio hata watu wafurahie wako kwa serikali. Asante kwa kunikaribisha. Sasa wewe chairman, ongea na wewe pia.
Naitwa Mashela Mai Sisoni, mimi mwanafunzi wa hapa Tharaka University. Tuna furaha tumempokea mgeni wetu Bwana Cosmos Choi, si ndio? Tulikuwa na Cosmos Choi hapa mwaka uliopita, akatuelezea naibu wa rais anaenda kuwa Profesa Kindiki ambaye ni kijana wa Tharaka, kijana mpole, kijana muungwana. Isipokuwa wale watu wenye nia mbaya wanasema ile mbaya inyafanyi, kuna zile kazi nzuri zinafanywa. Na Cosmo amesema hii wiki anatembea kuona zile manyumba zenye rais amejenga, Zile barabara zenye rais amejenga, na amesema cha muhimu hapa Tharaka Nithi barabara naibu wa rais atengenezewe, watu wasafiri salama. Tunamweleza yule naibu wa kitambo ule Gachagua, ule wa mashares, mambo yake tumefinish, tumemalo, si ndio?
Wa mashares.
Tumemaliza. Sasa sisi tunashikilia saizi Rais William Ruto, Profesa Kithure Kindiki.
Ni kweli.
Ruto akienda mpaka 2032 hapo mbele tunashikilia Profesa Kindiki anakuwa the sixth. Tukirudi hapo Nairobi, tuko na kijana mdogo mchapakazi na kila mtu anajua alikuwa namba moja kwa wabunge wanaofanya kazi, Mheshimiwa Babu Owino. Babu Owino sisi tunamuunga mkono pale Nairobi akuwe governor, na wakati anakuwa governor pale Embakasi East tunarudisha mzee mzima Bwana Cosmo Choi.
Asipigwi na asipigwi.
Mimi nilikuwa mkazi wa pale Nairobi, kura yangu nitabadilisha kutoka Dagoretti North nipigie Bwana Choi pale nini Embakasi.
Asante sana.
Bwana Choi, karibu, karibu kabisa, huku tuna amani, huku mambo na mashares sisi hatuna. Asante sana.
Asante, asante. Asante. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka nje. Nilisahau ku approve message, eh?